Mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Namungo na Yanga kutoka na ushindi wa bao 3-1. Tuzungumzie mchezo. Niko na Hamis Kabwe, mimi ni Humphrey Kamel na kuongeza mahojiano haya. Kaka, kwema?
Kwema, vipi?
Safi, kwema.
Kama kawaida namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Tumeiona Young Africans imetoka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Namungo.
Kabisa.
Walikuwa kiufundi Young Africans waliwawili Namungo wapi?
Kiufundi Young Africans nafikiri ni ubora. Yanga leo walikuwa bora sana kuwazidi Namungo. Namungo walikuwa na makosa mengi ambayo kiuhalisia kwa aina ya timu. Vipi? Sio yeye azungumza, umezungumza? Ah, wewe bana mambo yako bana wewe. Vipi tuendelee sasa? Nafikiri walipofanikiwa Young Africans ni kwenye ubora. Ubora wa Young Africans leo hii umeamua kwa kiasi kikubwa sana huu mchezo, lakini pili, makosa binafsi ya timu ya Namungo. Nadhani Namungo leo hii walipata nafasi ya kipekee sana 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 kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuweza kupata chochote kitu mbele ya Young Africans, haswa first half. Kipindi cha kwanza Young Africans walikuwa wako slow sana, namna ambavyo wanavyotengeneza mashambulizi sibula vizuri, reaction ya wachezaji ulikuwa uoni kama wanatafuta kitu hivi, lakini Namungo akiwa na mpira walikuwa bora sana kwenye kuposesi, namna sasa ya kuunda mashambulizi na kuweza kuifungua safu ya ulinzi Young Africans, hicho kilikuwa ni kitendawili kingine. Lakini namna ambavyo walivyokuwa na uelewa, is not uelewa, tuseme namna ambavyo walivyokuwa namna ambavyo walivyokuwa wanafikiria namna gani ya kuweza kutoka kwenye eneo lao na kwenda kuwashambulia Yanga. Yaani nataka niweke Kiingereza, lakini sasa ili mtu anielewe lazima nizungumze Kiswahili. Mara nyingi tumekuwa tukitumia Kiingereza, sometimes mtu anakuwa haelewi. Yaani kwa Kiswahili namna ambavyo Namungo wanatoka kwenye eneo lao kwenda kwenye eneo la Young Africans, hilo ndio lilikuwa tatizo. Lakini pili, namna ambavyo wanavyotengeneza umbo la kuzuia wakati wametoka wanaenda kuwashambulia Young Africans, hilo pia lilikuwa ni tatizo. Hata ukiangalia goli la kwanza ambalo wamepata Young Africans la kujifunga, kwa sababu Duke Abuya alimgongesha beki wa Namungo, ilikuwa ni counter attack. Counter attack ambayo Namungo walipambana, walijitahidi kwenda kufanya nini? Kwenda kushambulia. Lakini walipoenda kushambulia, kabla hawajamalizia shambulizi Young Africans wakapokonya mpira wakashambulia kwenye counter attack. Wakawakuta wako very disorganized. Yaani nafasi ni kubwa kati ya beki mmoja na beki mwingine ambao walikuwa wanapaswa kudumisha eneo la ulinzi kwa ajili ya kuwazuia Young Africans either kwenye counter attack ama turnover. Sio vizuri. Sasa kwa quality ya Young Africans, ukiacha nafasi kubwa kama walioiacha Namungo na ubora wa Duke Abuya kwenye eneo la dribbling, eneo la kiufundi pia technical ability, obviously watakuumiza. Ndio maana unaona umbali mrefu aliotoka nao mpira Duke Abuya mpaka anakwenda anaingia kwenye boksi, hakuna beki yoyote wala mtu yoyote ambaye alikuwa anafanya nini, anambugu mpaka alipoingia kwenye box anakuja kukutana na golikipa na beki, mwisho wa siku mpira unamgonga beki, wanafunga goli Young Africans. Kwa hiyo unaona yalikuwa ni makosa ya kiulinzi, namna ambavyo umbo la kiulinzi lilivyokuwa sio zuri. Sasa hii ni tactical awareness, sio vizuri eh? Na tactical discipline, namna gani ya kuweza kudumisha lile umbo la ulinzi haikuwa nzuri kwa wachezaji wa Namungo.
Baada ya goli la tatu
Taratibu. Lakini wanakuja kureact baada ya kuruhusu goli, wanakuja kureact, wanashambulia, wanapata goli kupitia Kabunda. Subira vizuri. Baada ya kupata goli wanakwenda half time wakiwa na goli 1-1. Sasa second half nini mnakuja kukifanya? Tayari mmepata sare kipindi cha kwanza na Young Africans goli 1-1. Kwa mnapaswa dakika 15 za kwanza kuweza kudumisha usalama kwenye eneo lenu, haswa eneo la ulinzi, ambapo sasa imekuwa ni kitendawili kwa Namungo. Simula vizuri, imekuwa ni kitendawili. Na ukiangalia kwenye mechi tano zilizopita Namungo hawajapata matokeo yoyote ya ushindi, wamesare mechi tatu.
Sijui mna vizuri eh? Ukiangalia kwenye zile dakika 15 za kipindi cha pili, Young Africans ilibidi waanze kusaka goli, na ndipo ambapo zinakuwa dakika hatari sana kwa timu kubwa kwenye kutafuta goli la kwanza, ikiwezekana goli la pili na ikiwezekana hata goli la tatu. Wanaenda kufanya makosa ambayo yanawarudisha tena Young Africans mchezoni na kuwapa uongozi. Sasa kulikuwa kuna kazi ya ziada lazima uifanye mara mbili, urudishe goli na upate ushindi mbele ya timu gani? Young Africans. Hicho ni kitendawili kingine. Lakini kipindi cha pili kama uliangalia Young Africans, umakini uliongezeka na kasi ya kuukimbiza mchezo pia ilifanya nini? Iliongezeka. Nafikiri kwenye vyumba vya kubadilishia nguo Mwalimu Abdul Hamid Mwalini alienda akawafokia sana wachezaji. Kwa hata reaction ya wachezaji kipindi cha pili kwenye eneo la kucheza, unaona walibadilika kabisa, wakawa wanajaribu kuwauliza maswali magumu sana Namungo, na mwisho wa siku Allan Okello anafunga goli la pili baada ya makosa ya mtu kama Jacob Raymond Masayo kurudisha mpira. Sibula vizuri, eh? Mwisho wa siku akaukosa Namungo, golikipa akachelewa kudaka akafunga goli. Lakini baadaye tena ile ilikuwa kwenye 1v1, anaukamata Allan Okello kwenye boksi, anampiga chenga beki, anaangalia golikipa kwa wapi, anamchambua vizuri, chuma ya tatu, game over. So unagundua kabisa ni eneo la quality ambalo Young Africans leo hii wameweza kuamua mchezo, na kilichowaangusha Namungo ni ubora, na anastahili kuwepo chini kule kwenye nafasi zile za mwisho za kucheza playoff.
Tunazungumzia MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Allan Okello anamfukuzia Feisal Salum Feitoto, amefunga magoli mawili leo, anafikisha goli la 11. Kwa wewe, kwa nafasi yako wewe na mbukuzi wa soka, kwa nafasi ya Feisal na nafasi ya Okello, ni nani unachagua awe MVP kuelekea mwisho wa msimu?
Kwa nini mnaanza kuchagua MVP kulingana na eneo la kiungo cha ushambuliaji, eneo la ushambuliaji? Kwa nini hamfikiri kuhusiana na mabeki? Kwa nini hamfikiri kuhusiana na golikipa? Kwa nini hamfikiri kuhusiana na kiungo cha ukabaji? Kwa nini mnataka kushindanisha MVP lazima awe labda kiungo mshambuliaji ama mshambuliaji?
Na namba
Na kwa nini lazima awe Feisal Salum Feitoto Abdallah ama Allan Okello?
na Chama Simba Sports Club.
Kwa nini? Au na Chama? Kwa nini? Kwa nini hao watatu?
Namba zinawabeba, namba zinawabeba.
Yaani kwa nini? Vipi kuhusiana na mabeki? Wao mtawapima kwa nini? Kwani wao hawaperform? Kuna eneo mimi nafikiri watu wanawakosea heshima sana wachezaji wengine kwenye maeneo tofauti tofauti. Na nafikiri ni kwa sababu ya promo kubwa ambayo wanapewa Allan Okello, Feisal Salum pamoja na Mwamba wa Lusaka Chama katika kuendea MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mjadala haupaswi kuwa MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mjadala unapaswa kuwa performance bora ya Allan Okello kwa nusu msimu huu ambao ameingia kwenye kikosi cha Young Africans. Mjadala unapaswa kuwa huu ndio usajili bora kwa Young Africans. Ukiniuliza hivyo mimi nitakujibu yes. Allan Okello ndio usajili bora kwa Young Africans. Ukimtoa yeye, anayefuatia kwangu mimi nafikiri ni Mohamed Hussein Tshabalala, alafu Aurelio Depu kwa kiasi chake. Young Africans hapa wamepiga bao. Na ukiangalia Allan Okello namba zake kwa nafasi anayocheza zinaonyesha kabisa kwamba ni mchezaji bora ambaye Young Africans wame add value baada ya kumuondoa Mohamed Doumbia ambaye alionekana kutokufanya vizuri, na nilikuwa nasema kwamba Mohamed Doumbia hawezi kuwapa Yanga wanachokitaka, na kuja kumuingiza Allan Okello ambaye amekuja sasa kuwapa anachotaka kwa maana ya numbers, anafunga, ana assist, sio vizuri. Ina maana kuna kitu kikubwa amekuja kukifanya kwenye dirisha dogo. Sasa kumuingiza kwenye eneo la MVP wa ligi, yeye pamoja na Feisal Salum, of course na Feisal Salum ana goals and assist, goals involvement kwa maana ya usaidizi wa magoli na kufunga 20, si ndio? Allan Okello kafikisha 18, 18, ana assist 7 na magoli 11. Si ndio vizuri? Ukiweka kwenye numbers unaona ni watu ambao wanashonana kweli kweli. Na Allan Okello unaweza ukampa benefit of doubt kwa sababu kaingia dirisha dogo. Wewe fikiria Allan Okello kaingia dirisha dogo na still ameweza kufanya vizuri zaidi. Mimi sikubaliani na watu wanaosema oh, anafunga mechi rahisi, si nini, magoli ya nandi ya kupewa si... No. Kwenye ligi yetu huwezi kukutana na magoli tofauti na magoli ambayo unaona, kwa sababu timu nyingi zenye level ya kati Zinafanyaga makosa mengi rahisi ambayo kiuhalisia wachezaji wengi, sio Allan Okello, wachezaji wengi wanafaidika nayo. Sasa kwa nini watu wamseme Allan Okello peke yake? Watu wanapaswa kusifia kipaji na uwezo wa Allan Okello na uonyesha. Watu wanapaswa kusifia consistency na ubora wa Allan Okello kwenye dirisha hili dogo. Kwa hiyo mimi nafikiri tunapaswa kumpa big up zaidi kuliko kutengeneza mjadala wa nani MVP sijui, hasa kwenye eneo hili la kiungo cha ushambuliaji na ushambuliaji. Mimi nafikiri sio sawa. Sio sawa kwa sababu tutakuwa tunawakosea hata wachezaji kwenye nafasi zingine. Sio vizuri, hatupaswi kutengeneza hiyo promo kwa sababu hata wachezaji ambao wanacheza huku nyuma pia na wenyewe nafasi ya kuingia kama ma MVP wa ligi kuu.
Hamis Kabwe, mbio za ubingwa, Young Africans pointi 60, Simba Sports Club pointi 58. Ligi inasimama kupisha kalenda ya FIFA. Je, tutegemee Young Africans itaendelea kuongoza ligi au kuna mabadiliko kama wakirejea katika mechi zinazorejea baada ya kutoka mapumziko ya FIFA wakaweza kupoteza mchezo na Simba kuja kukaa juu kileleni na kutafuta ubingwa?
Hapo siwezi kuwa mtabiri tambitambi ama sheyaya. Lakini kweli ni kwamba ligi imenoga na ligi inaonekana kuwa ngumu. Sio vizuri, ligi imenoga na ligi inaonekana kuwa ngumu.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu ukiangalia alama mbili ndio zimebakia. Yaani gap kati ya Yanga na Simba ni alama mbili kileleni. Lakini kama haitoshi pia kuna mechi zinakuja hapa. Young Africans ataenda ugenini dhidi ya Mashujaa, ataenda ugenini dhidi ya Fountain Gate, ana mechi na Azam FC, sijui vizuri. Lakini Simba pia ana mechi na yeye nyingi tu ambazo kiuhalisia ukiangalia hapa katikati hatuwezi kujua Mbeya City, Mtibwa Sugar, bila vizuri, ana Pamba Jiji bora, hatuwezi kujua hapa katikati ana Singida Black Stars, hatuwezi kujua hapa katikati kama anaweza akafanya nini, akapoteza alama.
Mbeya City, Mtibwa Sugar, Pamba Jiji, Singida Black Stars.
Kwa hiyo tusubirie tuone, lakini kwangu mimi so far mpaka hapa mbio za ubingwa zilipofika zinanivutia kwa sababu tulihitaji ushindani. Lazima mchezo mpira wa miguu, ligi kuu Tanzania bara iwe na ushindani. Mimi kiukweli katika vitu ambavyo sivipendi ni upeche upeche. Yaani ule upeche upeche, yani ligi unakuta mtu kazidi alama 8 ngapi. Alafu ukiangalia mechi zenyewe watu wanashinda kirahisi. Mimi hicho kitu si huwa sikikubali kabisa. Tuone ushindani, watu wana fight, watu wanapigana, alafu ligi unaona kabisa gap hili hapa. Kama huyu ni bora ashinde kwa ubora, kama huyu ni hivyo, sio vizuri. Kwa mfano kama Young Africans leo hii unaona kabisa anatafuta magoli, anafunga, ni ubora na sio kitu kingine. Wamewazidi Namungo kwenye eneo la ubora. Sio vizuri. Kwa hiyo hata mtu akichukua ubingwa unaona kabisa yes of course, hata kama hawezi kufika ule ubora labda kuweza kucompete kwenye level ya kimataifa, lakini kwa ligi yetu unaona kuna kitu kakionyesha na kuna uwezekano mkubwa tukapata ushindani zaidi. Kwa hiyo bado kutabiri moja kwa moja bingwa atakuwa nani kwa msimu huu ni ngumu, kwa sababu alama ni hizi mbili, lakini kuna mechi nyingine ngumu zinakuja mbeleni ambazo kiuhalisia hatuwezi kujua nani ambaye anaweza kadondosha alama. Sio vizuri. Siwezi kusema sasa ni Yanga, siwezi kusema ni Simba, kwa sababu huo ni unabii na mimi sio nabii wala sio Mungu.
Mimi nikushukuru sana Hamis Kabwe.
Asante sana.